Mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa ya Daizo VST Plug. Bana, katika siku ya leo nimekuletea program kubwa sana, Studio One namba 6. Ni program ambayo inafanya vizuri sana. Ni program kubwa wanatumia ma professional kabisa. Na mimi nishaifanyia review nikaicheki nikaona iko fresh kabisa. Bana, ningependa nikushawishi uweze kutumia hii hapa program ya Studio One kwa sababu ipo good sana. Mimi mwenyewe hapa naielewa sana. Plug hii moja kwa moja inakusaidia katika setup yako ya sound card. Hata kama uwe hauna sound card unatumia mic tu, zile mic za USB, wakuta kabisa kwenye setup panapo inapopokelea mic inaingizaka vocal moja kali sana, vocal nzuri sana ambazo yani ukisikiliza zina uchafu. Yani moja kwa moja yenyewe kabla vocal haijafika hapa, hiyo vocal moja kwa moja inagetiwa kabisa, yani inaingia vocal iko vizuri. Ndo uzuri wa Studio One ambao mimi nimeuona kwa haraka haraka, japokuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kukushawishi kuitumia Studio One, japokuwa kama hujaitumia ina kaugumu fulani hivi, lakini utakapo kaza kujifunza kuitumia utakuja uione kabisa kwamba kumbe ni program ambayo iko vizuri sana, ni program moja nzuri sana. Moja kwa moja twende tukaone plug zake ambazo zinatokana, ambazo zinapatikana tu kwenye Studio One. Plug zake zenyewe tu zipo vizuri sana. Yaani haina haja hata kuweka plug zingine ambazo zinapatikana kwenye vibando wala wapi. Tunakuja tunaingia kwenye plug zake hizi hapa. Ina plug nyingi sana. Unaona kuna vitu vingi sana. Kwa hizo plug ni unyama sana. Hauwezi ukatamani tena kuweka plug zingine, unaona? Yenyewe tu ina plug nyingi ambazo zinaweza kufanya kazi vizuri sana, unaona? Kuna hii hapa, ngoja tuione hii. Okay, kuna hii hapa EQ inasaidia mambo mengi sana kama nilivyofanya review katika nini hiyo, katika Filter. Inakusaidia na yenyewe kuifanya vocal iwe smooth, kuitolea maeneo ambayo yana uchafu, yana mngurumo, yana bass, yana noise, yana uchafu kwa kutumia tu hapa EQ yake hii hapa. Iko vizuri sana, unaona. Ni kitu ambacho kipo laini sana, unafanya jinsi unavyojisikia wewe mwenyewe. Ona vitu kama hivi hapo. Tukiachana na hiyo, kuna zile ambao wale ambao wanapenda kufanya mix nyimbo za kwaya na wanapenda ile panning ya left and right ili waweze kupata usikivu mzuri kabisa. Ipo kabisa yenyewe inaweza kufanya panning, ipo kabisa special kabisa, ni mtengenezo imetokana na nini? Imetokana kabisa na Studio One. Ni kwanza hapa tuna DS. Hapa tuna DS, DS yake kwanza yenyewe ni unyama. Inageti zile S, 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 inazigeti S bila kuharibu vocal. Ndio kitu cha kwanza. Pia tuna compressor hapa. Compressor hii hapa na yenyewe ni compressor moja nzuri sana. Hata kama hujui kutumia compressor, unaweza kuja kuchukua preset zake hapo, ukachukua tu preset za vocal hapa ukachagua. Kuna preset ambazo zimeandikwa DS S namba 1. Unaona hapa vocal kuna za mwanaume za mwanamke. Kwa hiyo unachagua hapa kuna vocal compress hii hapa. Ukichagua hii hapa vocal inajicompress vizuri mno, unaona. Kwa hiyo unaweza ukachagua hii hapa DS ambao vocal inajicompress, lakini pia inatoa na zile S, vocal inakuwa soft laini vizuri kabisa. Aha, hii hapo ni plug ambao mimi kwanza imenishawishi sana hata compressor yake kuitumia kwa sababu iko magoli sana. Kuna hii hapa panning ambayo nilikuwa naizungumzia. Hii hapa inazipani sauti left and right vizuri kabisa, yani kama inavyotakiwa, lakini pia na yenyewe ina preset zake hapa. Lakini yenyewe hata kuiseti haisumbui sana, unaona. Unaona kuna left, kuna and right, okay? Kitu hiki hapa kipo vizuri sana wanaopenda kufanya mix katika nyimbo za kwaya. Pia kuna hii hapa nyingine.
Ona ni wewe tu, yani unavyopenda kufanya, yani vitu vingi imeboreshwa sana. Kwa hiyo hiki hapa ni kitu kimoja kizuri sana. Twende tukaone tukiwa kwamba tuna rekodi, je, ina muonekano mzuri sana. Kwa sababu tukiplay hivi, ngoja kwanza. Ya tutakaporuhusu hapa paku ichukue vocal, tutestie kama tunaimba hivi tuone.
Tutakaporuhusu hapa paku
Ngoja kwanza ni seti, bado nafanya issue hapa ili iweze kukaa sawa. Toka huko uje huku kuna amani ya kutosha. Okay, ni kidogo tu kwa sababu tunafundishana, yani tunaelekezana, unaona?
toka huko uje huku,
Sorry, mic nilisogelea sana, naomba nirudie. Toka huko uje huku kuna amani ya kutosha. Okay, tuone.
toka huko uje huku kuna amani ya kutosha.
Okay, unaona? Kwa moja kwa moja kitu kipo vizuri.
Toka huko uje huku
Na hapa ninaotumia hapa ni mic ambayo inanisaidia kufanya vipindi vya YouTube. Okay, ngoja nijaribishie tena hapa. Nijaribishie tena hapa. Ya hapa. Hie. Ngoja nifute, nataka nifanye vocal ambayo inaeleweka angalau kidogo ili tuweze kukamilisha review yetu katika Studio One. Umeshinda magumu, umeshinda majaribu. Tuone hapo.
umeshinda magumu, umeshinda majaribu, umeshinda magumu, umeshinda majaribu, umeshinda magumu, umeshinda majaribu, umeshinda magumu,
Okay, inakuruhusu kubadilisha rangi ambazo unazipenda wewe katika. Ona ndo kwa uzuri. Yaani kuna vitu vingi, kuna rangi nyingi sana, kwa hiyo unaweza wewe tu mwenyewe unaona vitu kama hivi hapa vinapita, okay?
umeshinda
Tukija hapa kwa sababu ilikuwa ina yani naweza kusema kwamba wakati mimi hapo na rekodi kulikuwa na nani hapa ya kulikuwa na kitu ambacho nikiweka nikizima.
magumu, umeshinda majaribu, umeshinda magumu, umeshinda majaribu, umeshinda magumu,
Okay, waona chuma hicho